Dada Hawa, karibu sana.
Asante.
Naona we ni mgeni kwetu, ndio umekuja kwa mara ya kwanza.
Ndiyo. Ndiyo.
Umetusikia wapi? Umetuona wapi?
Nilikuwa na mtoto wa dada yangu.
Ndio.
Akaniambia maana kuna sehemu naenda kufanya kazi, nikaa nimedhulumiwa pesa. Kwa hiyo nilivyorudi nikaa nimekaa. Sasa biashara nilikuwa nataka kuifanya nikaona haitoniingizia pesa kwa haraka.
Yaani wewe ulienda kufanya kazi mahali ukadhulumiwa.
Ndiyo.
Kazi gani?
Za ndani hizi.
Kazi za ndani hizi hizi.
Ndiyo.
Mshahara ulikuwa shilingi ngapi?
Nilikuwa nalipa kwa mwezi 60,000.
60,000 kwa mwezi.
Ndiyo.
Wapi huko ulikuwa unafanya?
Maeneo huko kwa Tabora kwetu.
Wapi?
Tabora.
Tabora. Ah, kule Tabora mkoani ndiko ulikotokea. Ehe, kwa hiyo bosi wako akakudhulumu shilingi ngapi?
Kwa sababu alinipa kwa miezi 3 hajanilipa.
Miezi 3 hajakulipa. Na ulikaa kwake miezi mingapi?
Ndiyo.
Muda gani?
Nimekaa miezi 6.
Miezi 6. Ila 3 hukulipwa.
Ndiyo.
Ukimdai hela zako anasemaje?
Hapana, mimi kwa sababu ni hivyo mdai toka mwanzo hakunilipa, nikaamua tu kumshukuru Mungu nikaachana naye.
Ulivyomdai ukaona hakulipi ukaamua kuondoka.
Ndiyo.
Okay, pole sana.
Asante.
Okay, haya, hizo ndio changamoto za binadamu. Unajua sisi tunapenda kufikiria kwamba tunasema nini kibaya, lakini dunia mbaya sijui, lakini binadamu ndio watu wabaya.
Bye.
Umeelewa eh? Bosi wako au mabosi wako, yani umekaa nao miezi 6, umewapikia, walikuwa na watoto.
Hakuna mtoto mmoja.
Umekaa na mtoto wake na ulikuwa unafanya kazi zote za nyumbani.
Ndiyo. Hamna shida zote unafanya.
Lakini mwisho wa siku miezi 3 haki yako, jasho lako hajakulipa. Na kuna wadada wengi sana wanadhulumiwa kwenye hizi kazi za ndani, wengi sana. Mabosi wengi ambao wanaogopa kuja kwenye vituo kama vya kwetu kuchukua wadada, walio wengi wana tabia za kishetani, za giza, za kudhulumu wadada, za kuwapiga wadada, za kuwatukana, kuwadhalilisha, kuwavua utu wao wadada. Tunajua hawa hawawezi kuja kwenye nuru. Sisi huu mradi wetu ni nuru, nuru ya ulimwengu. Tuko hapa kuangaza neno la Mungu, kuonyesha haki ni wapi, dada apate haki zake na mabosi wapate haki yao. Haimaanishi kwa sababu sisi wadada wa kazi tunaenda kufanya kazi za nyumbani ndio tunyanyasike. Hapana. Kwa sababu moja ya unyanyasaji ni na ukatili ni kumfanyisha mtu kazi bila kumlipa. Sasa wewe ungekuwa unafanya kazi na mradi wetu usingeweza kudhulumiwa.
Ndiyo.
Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo Hawa, sasa wewe umetujuaje sisi?
Niye nani mtoto wa dada akaniambia kwamba nimeona kuna grupu moja na Arusha kwamba wanatafuta dada wa kazi, ukipata unaenda. Nikamwambia ni wapi? Akasema da. Akasema mbona mbali sana. Akasema ndio tu kuwapigia, kama wapigia, alivyowapigia kaongea nao, kaongea naye kwanza yeye, alivyoongea nao akasema nani na dada yangu huku. Kwa nilivyoongea nao ndo akanipa maelekezo. Nikauliza kuhusu nauli, gharama kufika huko, akaniambia unajigharamikia mwenyewe. Kwa hiyo nikaambia vifaa vya kununua, akanitumia gharama zote za nani za vifaa vya kununua. Kwa ndo nikaa nimenunua, nikaanza usafiri, nikawapigia simu kabla sijaanza usafiri, maana nilikuwa naogopa sijawahi.
Vifaa gani sasa vya kununua? Kwa sababu sisi hatumwambii mtu anunue chochote.
Ninunua amba sketi nyeusi 2.
Ulikuwa huna sketi nyeusi?
Hapana, nilikuwa sina.
Sasa hiyo ni changamoto yako, lakini huwa wadada wengi sketi nyeusi na suruali nyeusi, hivyo vitu tunavyo. Yaani katika nguo zetu unakuta nguo nyeusi ndio nyingi.
Ndio. Sasa sisi tumekulia nini sehemu ya nani ya nini hakuvaa sketi, ni mabaibui tu tunavaa na magauni basi.
Kwa hiyo ulikuwa huna hiyo sketi nyeusi. Okay. Okay. Kwa hiyo ikabidi ukashone hiyo sketi nyeusi na umeishona ya nguvu.
Ndio. Kwa sababu mazingira ya kuvaa ni maana nilikuwa naanza hata suruali yenyewe nilikuwa naanza sijui naivaaje ni suruali.
Sawa. Suruali hujazoea.
Na sijazoea.
Tunasema, lakini suruali zetu tunazosema watu waje nazo ni zile pana.
Na mimi ndio mimi nakuambia ile pana, nikasema afadhali kidogo hapo.
Pana kabisa. Kwa sababu gani? Tunaenda kwenye familia za watu. Tungependa tuwe na ile kuonyesha ile picha ya heshima kwenye familia. Umeona, utakapokuwa kwako unaweza kuvaa unavyotaka, lakini unapokuwa mazingira ya kazi, hata taasisi mbalimbali za serikali na za binafsi, kuna mavazi maalum ambayo yanatakiwa yavaliwe.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana na sisi tukasema ili kurasmisha hii sekta ya kazi za ndani, lazima pia mavazi tuzingatie.
Ndio. Ndio.
Umeona? Ndio maana mnaagizwa kwamba mje na nguo ambazo ni za heshima, za kiofisi.
Ndio. Ndio.
Okay. Kingine ulichonunua labda ni deodorant.
Ndio.
Ile ya kupaka makwapani. Jamani, maana kuna wadada wanakuja jamani, unasema Mungu wangu, mtu katoka wapi huyu? Ile ni kwa ajili ya kukata harufu ya jasho, ili unapokuwa kazini, unapopishana na watu kusiwe na harufu mbaya.
Ndio. Ndio.
Ni hivyo tu, lakini hakuna kusema kwamba sisi tunachaji hela ili muweze kupata kazi.
Hapana.
Hapa kwetu hatufanyi hivyo. Ila tunachopenda uaminifu.
Ndio.
Uaminifu, ile ahadi kwamba utafanya kazi chini ya mradi wetu mwaka mzima, hilo lazima ulitimize.
Ndio.
Na kwa sababu kuna baadhi wamekuwa ni wajanja wajanja, wanasema watatimiza afu hawatimizi, hao ndio walifanya sheria yetu ya dhamana ikawekwa kwamba sasa tutashika mshahara wako wa kwanza ili utaweka dhamana ili ukimaliza mkataba unakuja unachukua hela yako.
Ndio.
Usipomaliza ndio na wewe unakuwa umeingia hiyo gharama ya kuchangia kituo chetu ili bosi wako aendelee kuhudumiwa. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo so far tunavifanya hapa, na wadada wanakuja kutoka nchi nzima. Yaani wadada wengi unaoona wengi wanatoka mikoani, walio wengi, sio hawatokei mjini. Kwa hiyo wala hukuwa na haja ya kuogopa. Si unaona umefika?
Ndio.
Ulipotea kwani?
Hapana, kwa sababu niko na wasiliana naye, maana nilipofika Morogoro nikapiga simu. Nikapiga simu mara ya kwanza sijapokelewa.
Ukasema Mungu wangu, matapeli hao washaingia mitini.
Nikapiga simu mara pili sijapokelewa. Nikaanza kutetemeka, ni jasho ghafla likaanza kunitoka, niko ndani ya treni.
Maskini.
Nikapiga mara tatu nikapokelewa. Akasema nimefika Dodoma, nani Morogoro. Akasema manake kwa wastani naweza kufika saa ngapi? Akaanza kusema naweza kufika saa 4 ya usiku. Akasema kwa hiyo kwa usiku nakuwa ushafunga ofisi, kama unaweza kuona kulala lala, asubuhi.
hapo pale Magufuli stendi pale simana.
Mimi nilikuja kwa treni.
Ulikuja kwa treni? Okay. Kwa hiyo Magufuli, si Magufuli pia pale panaitwa au?
Kwa nani wapi hapo Kariakoo. Kwa hiyo nikashuka pale nikalala, nilivyolala pale asubuhi ndo nikajiandaa.
Palikuwa pana watu.
Ndio, kwa sababu na wengine walikuwa wanaenda tofauti tofauti usiku.
Watu wanasafiri.
Alafu kuna wengine wanakata tiketi kwa na kutokea mbali asubuhi na mkakata tiketi. Kwa hiyo asubuhi nikajiandaa, nikatoka pale getini. Sasa sehemu sijui naenda wapi. Kwa sababu nikafuata maelekezo, anitumia message ya maelekezo. Nikamfuata boda boda, nikamuuliza anipeleke kwenye stendi ya nani magari ya Tegeta Nyuki.
Yanayokuja Tegeta Nyuki.
Akaniambia dada shilingi 2000. Nikasema 2000 mimi sina, naomba unisaidie na 1000. Akasema panda. Kwa nikaenda kufika kwenye gari nikamwomba konda, samahani, naomba unisaidie, mimi ni mgeni. Nahitaji unipeleke kwenye stendi kabisa ya nani Tegeta Nyuki. Akasema hamna shida dadangu, nikishafika nitakusemesha. Kwa hiyo nikawa nimeondoka mpaka kufika tena hapo nikasema dada tayari tumefika. Nikafuata maelekezo kwamba nichukue tena boda.
Ya 1000.
Bei yake ni 1000 tu isizidi.
Kuja hapa ofisini kwetu sasa.
Ndio. Nikamfuata kaka pale nikamuomba, akasema usijali kaka, dada anafahamu, hamna shida nakupeleka mpaka nyumbani. Kwa nika nimefika, nimepokelewa.
Umeletwa mpaka hapa. Umeona? Umeona mambo haya ni sio magumu. Wadada wote wanaotoka mikoa yote ya Tanzania tunawaelekezaga. Hakuna anayefuatwa stendi wala hakuna anayepotea.
Ndio.
Lakini pia nimependa namna ambavyo ulikuwa na ujasiri wa kuweza kutoka. Kuna wadada wengi wako huko wana maisha magumu lakini wanaogopa matapeli. Ni kweli kuna matapeli, lakini sisi maana hata ya kufanya hivi vipindi ili nyie akina Hawa mliotoka Tabora mtu aone unavyoshuhudia jinsi ulivyokuja.
Ndio. Sasa mimi kiliponipa company niliona ile nani ile imekaa hivi mnaojana ndio kilipa ndio kilinipa moyo.
Umeona? Ukaona kabisa hii kitu ni cha ukweli.
Hichi kitu ni cha ukweli. Ulikuwa upo unaongea na na wadada nikaona ndo nikapata nani.
Maana tunaongea na wadada na unawaona. Na ndio maana tunafanya hichi kipindi makusudi. Kwa hiyo ndio maana dada ambaye hataki kufanya hichi kipindi, mimi huwaga nasema simuhitaji. Kwa sababu kwanza anaenda kwenye familia za watu. Kama hataki kuonekana kwenye kipindi, ana nia gani? Anataka kwenda kufanya nini kwenye nyumba ya watu? Kwa sababu mtu akifanya jambo lolote la ajabu, tutamwanika kama hivi, jamani, huyu ndio Hawa, ameenda kwenye nyumba, amefanya uhalifu huu na huu. Atafutwe popote alipo, akamatwe, apelekwe ndani.
Ndio.
Unajua kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu tunataka kujenga uaminifu.
Na wewe kama kweli una nia ya uaminifu na ni mtenda haki, kwa nini uogope kipindi? Oh, sio kila mtu anapenda kuonekana. Basi kaa huko huko, nenda katafute kazi za vichochoroni za kujificha. Lakini ukitaka kuja hapa sehemu ambayo kuna yani maisha ya watu. Unajua mabosi wanaokuja kuchukua wafanyakazi ni maisha yao na watoto wao. Alafu wewe unasema hutaki kuonekana? Yani hao watu unakuaga mkali kama pilipili na warukiaga naambia kule getini tena mtoke kabisa, sitaki kuwaona. Ehe, kwa nini? Kwa sababu ukiachilia mbali kwanza kabisa usalama. Usalama. Ukifanya tukio lolote la ajabu, mpaka sasa tunamshukuru Mungu hakuna tukio, lakini tukio lolote la ajabu lazima upatikane na utafungwa. Yaani adhabu utaipata. Ndio maana ya hizi video. Kwa hiyo hakuna so far, kuna tu haya mambo ya ujeuri ujeuri ambayo nayo tunajitahidi kunyooshana. Mambo ya ujeuri, kutokufanya kazi vizuri, kutokusikiliza maelekezo ndio changamoto tunazokumbana nazo, lakini hatujakutana na matukio ya ajabu kwa kweli, tunamshukuru Mungu. Lakini naweka kabisa wazi hizi video, moja kabisa ya kigezo ni usalama. Mtu ambaye anakubali kuweka sura yake hapa anaonekana, yani sidhani kama yuko tayari kwenda kufanya uhalifu alafu akaishie jela. Kuna wale wa vichochoroni huko watafanya kwa sababu anajua hakuna mtu atakayemfuata, lakini kwa sisi tutamtafuta, tutampata na atachukuliwa hatua. Ya, lakini jambo la pili sasa ndio kama hivi akina Hawa wakiwa Tabora wakituona wanasema jamani wale pale sio matapeli. Watu wamekaa kabisa wanazungumza, kila mtu anaelezea ushuhuda wake. Wengine kama akina Veronica wamemaliza mikataba, wanakujaga wanarudi. Hata nani Tina alimaliza mkataba wake Zanzibar, akaenda akapumzika, akarudi tena. Hivi mtu dada asikilize kweli hivi aseme hichi kitu ni cha utapeli? Yeye atakuwa hana akili vizuri. Umeona eh? Kwa hiyo nashukuru sana kwa kutuamini. Na sisi tuko hapa tumewekwa na Mungu, sio kwa nguvu zetu na akili zetu, ila ni kwa nguvu za Mungu. Na kwa ajili hiyo tungependa tufanye hii kazi kwa kulitukuza jina lake. Yaani unapokwenda kazini, kuwa mwaminifu mpaka bosi wako aseme jamani, hivi kuna watoto kama hawa Tanzania hii. Kwa jinsi utakavyofanya ule wema, kufanya kazi bila kiburi, bila ujeuri, bila yani kuwa na hizi matabia ajabu ajabu. Unajua shetani amekuwa na nguvu za kuwatumia watu kwenda kusambaza mambo ya giza. Kama hivyo kutokuwa mwaminifu, wizi ni tabia za shetani, uongo, udokozi, umeelewa, uhuni, unapeleka peleka vijana kwenye nyumba za watu. Hizo zote ni tabia za shetani. Sasa sisi hapa tunafanya hii kazi kwa kuhubiri neno la Mungu, kwa maana ya kwamba tabia zote za Mungu ndio tuende nazo. Sio kwenda makanisani. Hatumwambii mtu sio wewe tenda matendo mema ili tumuone Mungu aliyeko ndani yako. Sawa jamani? Haya, kwa hiyo nani Hawa?
Ndio.
Una malengo gani? Kuja kwetu hapa malengo yako ni nini?
Mimi malengo yangu ni kitu ambacho nakipenda. Nilikuwa nahitaji kufungua frame ya kuuza viatu.
Okay.
Vijora na vitambaa vya kushona.
Wow, unatafuta kama kiasi gani?
Kwa kiasi nilichopiga mimi inanifahamu vile milioni 3 hivi.
Milioni 3 hivi. Kwa hiyo unatakiwa ufanye kazi na sisi kama miaka 2.
Ndiyo.
Mikataba yako miwili hiyo hela unarudi nayo, sio utarudi Tabora, sio utabaki Dar, utajua mwenyewe.
Ndiyo.
Lakini pesa hiyo utaipata. Sasa cha muhimu ambacho unatakiwa kukifanya ndio kuzingatia zile tabia nilizosema za kimungu. Ukawe mwaminifu kwenye familia ya mtu na ufanye kazi kwa bidii na tabia zile nzuri nzuri, uwe mkweli, ukikosea jambo unaomba radhi, unasema mapema kuna hichi kitu kimeharibika, usisubiri mpaka bosi wako aje aone. Umeona? Vitu kama hivyo utaishi na kila mtu mpaka unaondoka mtu anasema jamani Hawa anaondoka, mpaka wengine wanaliaga. Unaondoka nyumbani kwa mtu analia machozi. Umeelewa eh?
Ndiyo.
Kuwa mtu wa namna hiyo, huko ndiko kuutangaza ufalme wa Mungu. Sio unabaki tu na wengi wanakujaga hapa na maigizo yao, vilio vilio vingi kwenye makanisa, alafu matabia yao ya ovyo. Hamna, huo sio ufalme wa Mungu kabisa. Wala huyo sio Mungu, ni maigizo tu. Kwa hiyo jamani, mimi nawakaribisha. Nawakaribisha wale mnaoenda kazini na wale mliomaliza, nawatakia kila laheri.
Inshallah.
Veronica, karibu tena. Hapa ni nyumbani, natarajia ukirudi unarudi kama professional dada. Ila ukazane kwenye vitendo. Sio tu nani, usije tu na cheti. Ukija na cheti tutakujaribisha kazi. Ukiwa umeweza kazi vizuri unakwenda mishahara kadiri tunavyokwenda tunamshukuru Mungu mishahara inazidi kupanda. Haya, kila laheri na karibu tena. Haya jamani, kazi njema. Mungu awabariki.
Amina.
Haya.